Kikubwa ni kwamba hatukumiliki mpira vya kutosha. Tulikuwa tunapoteza mpira saa nyingine, hatuna pressure yote, mchezaji yupo under pressure, mpira unapotea. Kwa hiyo hiyo iliweza kuwaruhusu wapinzani muda mwingi kutumia kwenye nusu yetu, na hiyo ikitokea kuna wakati utafanya makosa. Chengine ambacho naweza kuchukua ambacho ni positive katika mchezo huu, kwanza mkakati wetu wa kudili na set pieces za Simba umefanikiwa, kwa sababu hiyo ndo tulijua kwamba ndo njia kuu ya wao kuweza kupata goli. Kwa hiyo tumeweza kuzidefend vizuri sana. Hata katika open play uwezo wao kutengeneza nafasi tumeweza kudhibiti. Kikubwa ninachosema ni kwamba madhaifu nafikiri kwa ukubwa yalikuwa upande wetu katika umiliki wa mpira.
Mlicheza kwa mkakati huo, ni kama objective football ambayo mlikuwa mnaipanga, lakini ilikuwa ni mnacheza behind the ball.
Ndio.
Mkiwa mnapata mpira kwenda mbele ilikuwa pia haitulii. Kwa sababu pengine aina ya wachezaji mlionao ama ubora wa Simba ndio umekufanya mkashindwa kucreate nafasi nyingi, mlipiga shot on target moja kwenye kipindi cha kwanza.
Ndio. Unajua hilo ndio maana nalipo kwa ajili ya hiyo kutafuta suluhisho kwa nini leo mpira ukuweza kukaa, wachezaji walikuwa wanakosea nini? Na hata mabadiliko ya half time yalikuwa yanalenga katika hilo kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mpira ukienda mbele ukae ili timu iweze kusogea na sisi tuweze kuwa na angalau umiliki wa mpira katika nusu ya wapinzani, kwa sababu ukishakuwa na umiliki wa mpira kwenye nusu ya wapinzani unaweza sasa kutengeneza mazingira ya 1v1, 2v1, upo uwezo wa kuweza kupiga cross, uwezo wa kuswitch play, lakini mpira usipokaa, vitu vyote hivyo ambavyo ndio chanzo cha wewe kuweza kutengeneza nafasi za kufunga unakuwa uzipati, na hilo ndio lilikuwa tatizo.
La mwisho, mkakati ambao uongozi ulizungumza kwamba nataka malize kwenye nafasi 4 za juu. Ulikuwa na siku 21 kwenye maandalizi yako baada ya kuingia ligi ilisimama.
Ndio.
Unaonaje kwa mwanzo huu umecheza na Simba, next unacheza na Azam ugenini? Unaionaje?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana zinazofuata, lakini na imani kwamba bado kuna mechi 16. Kwa performance leo inabidi tu